Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani ndugu unanifuatilia katika kipindi chako cha Kabla Hujalala. Kabla Hujalala, ndugu yangu, tumekutana tena, tupeane maneno mazuri, maneno ambayo ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, tunahitaji vyombo vya habari kwa ajili ya kazi zake zile zote, kutuhabarisha, kutuelimisha, kutufunza, lakini kutuburudisha. Hii ni kazi miongoni mwa kazi za vyombo vya habari. Mwanadamu anahitaji kila siku aweze kujua habari za nchi mbalimbali, na sasa hivi globalization imefanya dunia imekuwa kama vile kiganjani kwa mtu. Simu yako tu ya mkononi inakufanya utembelee nchi zote kwa dakika 0, na kufanya leo iwe Canada, dakika hiyo utakuwa uko Uingereza, dakika vitu kama hivyo. Lakini pia unapowasha television yako sasa hivi kinachofanyika Saudi Arabia unakiona live moja kwa moja. Inaonyesha kwamba sasa hivi hakuna kificho tena katika habari, kwa maana kila kitu kiko wazi na utaweza kujua dunia inakwenda katika mwelekeo gani. Ni jambo zuri, lakini kuna kitu cha ziada ambacho watu wanakitumia kuwa na nafasi kuliko kuhabarishwa, kuelimishwa, kufunzwa na vitu vinginevyo. Kitu hichi ni kiburudisho, yani kule kuburudishwa. Tunapenda sana sasa hivi tuliokuwepo, tunapenda sana kuburudika kuliko kupata habari. Tumeweza kushuhudia vyombo vya habari vingi, TV, redio na magazeti, zile ambazo zinazungumza habari za kipuuzi ndio ambazo zinakuwa na nafasi zaidi katika jamii. Redio ambazo zinapiga mziki sana ndio utakuta vijana wameweza kujikita humo sana na wanazifahamu zaidi, nafahamu wakati wengine mpaka watangazaji wake, kwa sababu watu wanavutika na mziki katika kiasi kikubwa. TV ambazo pia vile vile ni TV zinazoongoza katika ngoma, wao ndio sehemu yao wanayoipenda zaidi. Lakini mahal asafi shadid, kuna mpaka TV sasa hivi ambazo ziko kazi yake ni filamu peke yake. Yani ukipata misalsal series mbalimbali za tungo za watu walizoandika katika filamu, unakwenda katika hizo TV. Kwa hiyo ikija ni matangazo madogo tu ya biashara, ikimalizika utahamishwa katika kila dhauku na kila ladha mbalimbali. Unaweza ukapelekwa katika msalsal ama series ya Korea, ukawaona thakafa, tamaduni za Wakorea katika masala ya mapenzi, na zote hizi zinaelekea kwenye mapenzi na namna gani mapenzi yanaweza kuleta ukatili yakavuruga mambo mbalimbali. Ndiyo filamu nyingi na burudisho kubwa la sasa hivi la dunia, kila kinachoburudisha ndani yake kina mapenzi machafu. Kwa utaenda kuona, uangalie dhauku au uangalie ladha ya Wakorea wanapokuwa na mahusiano yao, wana tabia gani. Tena sasa zimekuwa translated kwa lugha mbalimbali. Ukitaka kwa Kiarabu, Mkorea azungumzishwa Kiarabu. Ukitaka kwa Kiswahili, Mkorea azungumzishwa Kiswahili. Ukitaka kwa Kizungu, Mkorea azungumzishwa Kizungu. Kila lugha unayoitaka wewe sasa hivi zitakwenda mpaka mwishoni ziingie lugha za Kidigo, lugha za Kihehe, kila lugha zetu tunazojua sisi, Kikuyu, zitakuja huko kwa sababu ndiko tunakokwenda sasa hivi. Ni nini? Kukuepesishia wewe ambaye ndio target yao, mlengwa namba moja, kukuwekea uweze kufurahia kile unachokitaka. Hii ni sehemu. Kwa hiyo hizi zimewekwa nazo ni misalsali katika pande hizo, lakini vile vile wa Kichina, wa Kijapani na hata wale ambao hawakuzungumzishwa rasmi katika lugha husika zimeletwa. Kuna mtu yuko pembeni kazi yake kutia maneno mpaka maneno mengine ya uongo wala wenyewe hawakusema. Nakwenda pale babake si kafanya nini, kwa maneno ya uongo ambayo mengineyo hata hajui hicho Kihindi kinazungumzwa katika hali hiyo. Lakini vyote hivi ni kujaribu kumuentertain mtu aweze kuweza kuvutika, ni kumburudisha aweze kupata kiburudisho. Hii ndio hali tuliokuwa nayo. Athari yake ni athari mbaya sana, ayuha alhabib. Unapowasha msalsal ama unapowasha series ya Mkorea, Thakafa na tamaduni za Wakorea ambao asili yao ni kuabudu wathania asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Au umeweka filamu ya Kihindi ambayo asili yao ni kuabudu ng'ombe, wakati mwingine nyoka au picha ya mwanamke fulani. Na mtoto naye anapoona kijana, kuna kitu huwa anavutika katika ile ibada, kwa maana kumbe ibada ya wenzetu wanakwenda wanajimti lao kubwa. Yawezekana nikiwa na matatizo na mimi nikatafuta mti wangu mkubwa nikawa nazungumza nao. Hii ni sehemu ya kwanza. Lakini pili, ule uchungu wa kwamba anaabudiwa min dunillah, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, unatoweka siku hadi siku, kwa sababu kuna vitu vizuri vinavyokuvuta. Tunaona mahusiano, watoto wameanza kutoka chini. Kuna filamu zinaitwa The Promise, kutoka chini, The Promise, ahadi, watu wanaahidiana kwamba nitakuoa, vitoto viko shule ya primary, wazazi wao nao wanaungana, wanavibembeleza viwe na mapenzi, vifanyiane ufuska kutoka viko chini, vitoto vinakuwa, amekuja itiradhi, huyu kaenda sekondari hii, huyu kaenda nyingineyo, huku huyu kapata girlfriend mwingine, huyu boyfriend mwingine, kwa maana kwamba waweza ukafanya hivi. Wakati una ahadi ya mtu mtaoana, mkipishana, basi watafuta kile ambacho kitakusaidia kuvuta muda ili uje ukutane tena na mwenza wako. Kwa hiyo The Promise, mtu anakaa katika hali hiyo, mwishoni huyu alishakuwa na magirlfriend kama watano sita, yule alishakuwa na maboyfriend 10, halafu wanakuja kukutana, wanakumbushana. Yani kwanza ni kurithishana uduyuthi, ni jitu halina wivu. Hivi yawaje wewe mtu awe unakwenda naye katika hali hii? Mtu ajue hivi hivi alikuwa na rafiki yangu, halafu yeye naye amfata mpaka naye awa naye mpaka ashughulika naye, na kesho hawana neno, wakutana sehemu hizi. Nazo ni sehemu ambazo zinawapika watoto wetu katika hali hii. Si hilo, hata vitabu vingapi vimetungwa na vikazungumzia mahusiano. Mtu anasoma novel ya story fulani, story ya uongo, wakati mwingineo ya kutunga, anaisoma mpaka anatakayali yeye ndio huyo. The president loves my wife, rais anampenda mke wangu. Ni story ambazo zimeenda ikapanuka zaidi, watu wakazipenda story hizo na kuziona kwamba zina nafasi katika maisha yao.
Kodi ndio maana nakupigia
Hizi ni sehemu miongoni mwa sehemu ambazo zinatuharibia watoto wetu.
Vipi dada,
Vitabu kama hivi ambavyo ni vitabu vibaya vinawafunza watoto wetu katika njia ya kupenda ufuska, bali ya kusoma wasiokuwa Waislamu.
na sawa
Mwingineo kuna kina Chameleon, vitabu ambavyo vimezungumzia mtu amekuwa kama kinyonga, leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu mwingine, lazima sijui ufe, lazima nilipe kisasi, kuwajenga watoto wawe wakatili na daima wasiopenda kuishi katika maisha ya chini.
sawa sawa. Wapi uko nini huko
Sikwambii wale ambao wanakwenda moja kwa moja katika magazeti ya uongo, magazeti ya udaku, udaku na udakuzi.
Bunju? Subiri atakujaribu.
Mtu anakwenda anapika scandal,
Naambia subiri atakujaribu. Mama yake anasemaje? Ongea naye.
anapika scandal. Scandal hii anakusudia kumchafua mtu fulani. Mtu huyu akishamchafua hakuna neno, yeye kwake yeye ni jambo la kawaida kuweza kumchafua.
Haya, sawa, Nitamwambia, nitampa nauli na Rahma watakuja.
Kwa hiyo anamchafua mtu katika hali hiyo. Hichi ni kitu cha kawaida, na ndio magazeti yanayopendwa na ndio vitabu vinavyopendwa ambavyo vinazungumzia The President Loves My Wife au vinginevyo katika vitabu vya mapenzi, na watu wameweza kutunukiwa shahada mbalimbali kwa kuwa ni mabingwa wa kutunga vitu vinavyowafanya mtu ajisikie kutaka kufanya mapenzi na mtu.
Sawa.
Watu wanamtengeneza mtu, msichana ni mpelelezi, alitembea na manager, alitembea sijui na nani, ili mradi kufanya nao ufuska akiwa anatafuta habari. Kwa hiyo binti yako uliyekuwa naye siku akienda chuo kikuu, na yeye hataona ni kitu cha kutisha sana kutembea na lecturer, doctor au professor, ili asiwe na supplementary, asiweze kusapua, aweze kwenda vizuri katika chuo chake. Haya ni mambo ambayo yametuathiri, yametuharibia sana watoto wetu. Miziki sikwambii, ndio sehemu pana zaidi, hakujitangazwa isipokuwa litakuja miziki, na miziki yenyewe ndio hiyo miziki ya matusi, miziki ya Kiswahili Bongo Flava ni miziki iliyojaa aibu. Watu wanayafanya yale ya kitandani kwenye mziki, na wewe unaona. Wakati mwingine wallahi, kama ni mtu mwenye chembe za imani na heshima katika jamii, ukikaa na mkwe wako sitting room, alafu ikaletwa huo mziki, Waweza ukakimbia au waweza ukaizima ile TV. Manake vile alivyo ule utupu wa mwanamke na huyu ni mkweo wa kike uko pale, ndio ambao mnaushuhudia. Na wakati huo mwanaume kavaa jinsi yake vizuri au kavaa suti, yeye ananengua akiwa amevaa vizuri. Dhahaya au muhanga ni huyu mwanamke ambaye anatoka akiwa katika mavazi haya. Ndugu yangu ayuha alhabibi almushahid, hii ni athari moja mbaya ya vyombo vya habari, bali chombo cha habari ni zaidi ya atomic bomb katika kuvunja familia na ustawi wa jamii. Ninachokishangaa, nchi zetu zimeweka mamlaka mbalimbali, mamlaka ambazo zinadhibiti maadili ya Mkenya, maadili ya Mtanzania, maadili ya Mganda, Mburundi, Mnyarwanda na wengineo wengi wanazungumza Kiswahili, Mkongomani. Lakini hizi mamlaka zinafanya kazi gani ikiwa watu wanatembea uchi na wanafundisha watoto wetu kuvaa utupu ili mradi aweze kuonekana katika hali fulani? Zamani ilikuwa ni ukitaja Mkongomani basi lazima utaje kwamba ndio mabingwa wa kunengua katika miziki, kwa maana walikuwa wakitembelea katika nchi nyingine. Mpaka nakumbuka mmoja aliwahi kupewa masaa 24 yasionekane baada ya kuwa talaka zilikithiri katika nchi hiyo, sipendi kuitaja, kwa sababu alivyokuja mtu yuko tayari kuachana na mumewe, lakini asimkose, akapewa masaa akimbie aondoke. Hii ndio hali sasa hivi. Amehama yule Mkongomani, sasa hivi hana thamani hiyo, kwa sababu tayari kuna bongo flavor. Umeona flavor ya bongo ambayo inaharibu watu. Mtu anaondoka akienda nchi jirani ya Kenya, wanaondoka wakienda mpaka Kongo, wanaondoka wakienda mpaka wakati mwingine sehemu ambako hata hiyo lugha haifahamiki, wanashirikiana na wanamuziki wa Nigeria na sehemu nyinginezo kuonesha kwamba wanamomonyoa maadili. Ayuha alhabibi almushahid, kuwa makini na vyombo vya habari katika malezi ya familia yako. Nikutakia usiku mwema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.